Sitaki ifike siku moja niumie kwamba nilifanya makosa. Sitaki siku moja nijute kwamba kwa nini nilimweka huyu. Nitaumia sana. Nawaeleza ndugu zangu, nitaumia sana. Nimewaacha wengi, nimewachagua ninyi. Na nilimuomba sana Mwenyezi Mungu kwamba nisije nikamuonea mtu, lakini pia nisije nikampendelea mtu. Kwa dhamira hiyo hiyo, mimi naamini Mungu ametusaidia na wasaidizi wangu tumewachagua ninyi. Katekelezeni wajibu wenu. Kaanzisheni mipango ya maendeleo katika wilaya zenu na katika halmashauri zenu. Kusamehe huwa sio kitu rahisi, lakini tuna wajibu wa kusamehe. Na saa nyingine kusamehe huwa kunauma, lakini saa nyingine inabidi usamehe. Mimi nakumbuka hivi karibuni kuna watu fulani walinitukana tukana we, na nikaprove kwamba sauti zile ni zao more than 100%. Nikawa nakaa nafikiria sema wakipelekwa kwenye kamati ya siasa ya Central Committee adhabu itakuwa kubwa, lakini ngoja ninyamaze. Hii wameiiba nini? Kwa kweli nimeiona. Unajua makoti haya wazee huwa yanatoboka mpaka huko chini.
Kwa sababu katika ule mchanga unaosafiri kwenda Japani, ngoja nikwambie, kuna silver, kuna titanium ambazo wangeweza kuzi na copper.
Acha basi, sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza, sikiliza. Sawa. Sawa. Hauwezi kuza-extract hapa kwa sababu sasa tuwani
Ni temperature ya 1500 tu wangetengeneza ma finance. Tengeneza China ya kuhiti temperature ya 1500 ambayo ndio boiling point ya silver, ya copper. Yakawa yanatoka tu huko kama maji.
Tunaweza.
Sasa kwa nini tusiinvest hivyo tunacha?
Tunaweza, lakini
Alafu wa Japani wale wakishasaidia, na mimi wameshanisaidia hapa hospitali kidogo shilingi milioni 200. Ni peanut ya hizo wanazo extract kule. Silver is very expensive, titanium inatengenezea ndege. Ila tuibiwe tu hivyo hivyo mpaka siku ya kufa tuta fomu ya nini?
chukua fomu basi. Unajua ninachosema.
Haya elezea. Hebu nieleze.
Kwa tunachokifanya
Mimi watu watalimia meno.
wapo wafuasi.
Kwa hiyo siasa za kubembeleza mlizokuwa mmezizoea sitazisema mimi mpaka nitamaliza muda wangu. Hizo kwangu hazipo. Na mimi sitaki nipendwe sana. Hata sura yangu ni mbaya. Kwani nipendwe ndi mkazi wawe? Mimi nataka kama ni wa kunipenda mnipende kwa ajili ya kazi. Kama mnataka kunichukia mnichukie kwa ajili ya kazi. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wa Ukerewe na Watanzania kwa ujumla, kwa haya tunayoyafanya matokeo yake mtayaona. Siku moja mtakuja kuzungumza kalikuwepo kama Magufuli. Kwa hiyo nataka kuwaeleza tuko vizuri. Na ndio maana hata hii treni sasa hivi tumeanza kuijenga ya umeme, sio ya kuendeshwa na diesel. Tunatengeneza ya umeme na tumeanza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa fedha za ndani za Watanzania trilioni 7. Hata kama itachukua miaka 10, nataka niwaambie Mwanza itafika. Na spidi yake ni zaidi ya kilomita 160 kwa saa.
Hizo hela kama alizichukulia mkononi zitatokea mahali popote ambapo pako wazi. Mimi nachukia wezi, na kwa kweli wezi watakoma tu. Awe mwizi wa Tanzania, awe mwizi wa Ulaya, awe anatoka West, East, South, mwizi ni mwizi tu. Lazima waule wachuya. Kwa hiyo tutaendelea kubana mianya yote ambayo wenzetu wamekuwa wakiitumia na kulifanya taifa hili kuwa taifa la usindikizaji na kuwa taifa la maskini. Nimeeleza mengi ndugu zangu kwa jinsi tunavyodhulumiwa, saa nyingine kwa kutumia baadhi ya watendaji wetu wachache ambao si waaminifu walioko ndani ya serikali, kwa kusaini mikataba ya ajabu ambayo hata mababu zetu waliokufa miaka 500 iliyopita wasingeweza kusaini mikataba ya namna hiyo. Ninapowaeleza uchumi wetu ni mzuri, ni mzuri kweli. Kuwa uchumi mzuri haina maana ya kuwa na mahela umeyajaza chumbani. Uchumi ni pamoja na kuwa hela ngumu kuipata. Kizuri hakipatikani ovyo ovyo, ni lazima utoe jasho. Wapo watumishi ambao wamebadilisha umri wao wa kuishi, wamebadilisha miaka yao. Unakuta ni mzee kabisa, lakini yeye hati hasitaafu. Huyo naye hana utofauti sana na hewa, kwa sababu ameshamaliza muda wake, hataki kutoka kazini, awaachie wengine nao waje wafanye kazi, anaendelea kukaa pale kubadilisha miaka. Mimi hapa nilipo nilikuwa nimebakiza miaka 2 tu kustaafu, lakini hebu kaangalieni kwenye maofisi yenu, wapo watu ambao ni wazee kuliko mimi bado wanafanya kazi, tena ndio wanasema ndio wakati umefika. Hao nao dawa yao tunaichunguza. Ripoti litakapokuja ya yale magari ya ovyo yale ambayo ni ya wizi, na mimi nafahamu mpaka hata mletaji nafahamu na alichokuwa nataka kufanya, I have all the information, ila nataka mzilete ninyi information ili nijue kama tunaenda direction moja au wengine wana direction nyingine. Yale magari yaliyokaa miaka 10 mle ndani, wakati sheria inasema gari likishakaa siku 21 linaweza likapigwa mnada, na ninyi huwa mnakaa mnada mnautengeneza ili kusudi magari hayo myanunue ninyi kwa watu wenu mnaowajua. Nataka iishi. Nataka magari yaliyokaa muda mrefu myatoe, mya expose, yajulikane, hata kama ni kuwagawia wafanyakazi bure, badala ya kukaa